Bwana, kuna nukuu mbalimbali ambazo zimeweza kutolewa kwa siku ya leo kwenda kwa ambazo zimeweza kuzungumzwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young African kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. So kuna baadhi ya maneno ambayo yameweza kutolewa, nikasema ngoja nikupitishe ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kocha Miguel Gamondi baada ya mchezo wa Al Ahly na matokeo tuliyopata alikiri kuwa huu utaratibu wa kuita jina la mchezaji kuelekea michezo yetu ya CAF Champions League unasaidia kuongeza hali ya kupambana na hamasa inaongezeka zaidi. Kwa hiyo kocha wetu Miguel Gamondi ameweza kubariki hii Pacome Day na anaifurahia kwa maana amekuwa na utaratibu unaoleta matokeo chanya. Huyo ni afisa habari na maendeleo wa klabu ya Dar es Young African Ally Kamwe akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza kocha Miguel Gamondi. So ila nyuma wakati Yanga inacheza dhidi ya Al Ahly Baka Day, Gamondi alisema hapendezwi na utaratibu huu licha ya kuwa anajua ndio utaratibu wa club kwa ajili ya kupromote na kufanya marketing kuelekea mchezo husika. Gamondi alisema, ninukuu, "Sikubaliani kabisa na huu utaratibu wa kuita mchezo jina la mchezaji kwa sababu mchezaji hayupo peke yake, wapo timu. Jambo muhimu kwangu ni kuona timu, sio mchezaji mmoja binafsi, ila naelewa ndio utaratibu wa timu kwa ajili ya kufanya marketing, kuwafanya mashabiki waje uwanjani na kuelewa zaidi mchezo husika. Najua huu utaratibu ni wa klabu kuhamasisha, ila sio utaratibu mzuri kwangu mimi binafsi." Alisema hivyo Miguel Gamondi Disemba mosi mwaka 2023. So Pacome Day ndio hiyo inaelekea kwenye mchezo huo. Basi tuendelee kuwahamasisha mashabiki pia watie bleach fulani hivi kwa ajili ya kutinga kwenye mchezo huo. Sijui unanielewa bwana. Minute official PMTZ underscore, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.